Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika mlango wa nne, darsa ya kwanza katika kitabu chetu adhim ALQAAIDATUL MADANIYYAH Taalimu Lqiraati Lilmubtadiin. Hii ni darsa ya nne ambayo ni shadda pamoja na fatha. Naam, ad-darsu al-awwal, darsa ya kwanza, ashaddatu ma'a al-fatha, shadda pamoja na fatha. Kwa hiyo tunapoenda kusoma darsa hili tunaangalia alama mbili katika uandishi ambao ni shadda pamoja na fatha. Naam, tukitazama herufi ya kwanza hamza iliyowekewa fatha, halafu herufi inayofuata ni ba yenye shadda pamoja na fatha. Na katika usomaji shadda ni kukaza, kwa hiyo usomaji wa herufi hii ni kukaza. Naam, vile ambavyo tulisoma kwa ba ikiwa na fatha tunasoma kwa ni ba, lakini ikiwa na shadda pamoja na fatha tutakaza kusoma ni ba ba. Kwa hiyo usomaji wa hapa unakuwa ni abba. Naam, vile vile hapa panasomeka kuwa ni atta, atha, ajja, aha, akha, adda, adha, arra, azza, assa, asha, assu, addu, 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 a'a, agha, affa, aqu, ak, alla, amma, anna, aha, awwa, ayya. Naam, hebu tuangalie amthilatu shaddati maa alfatha, mifano ya shadda pamoja na fatha. Mifano ya shadda pamoja na fatha. Mfano hapa imeandikwa habbatin, hatta, kathara, sakhara, a'adda, kadhaba, harrama, izzatin, ahassa, hittatun, khaffafa, ahaqqa, fakkara, sallama, jannatun, bawaa,